Nakuja na mabati kijiti.
Hebu nyamaza, hebu nyamaza. Ingieni ndani, ingia ndani. Ah, naweza rusha hata mawe kwa balcony.
Ni watu wa mawe.
Angalia narusha mawe. Mama, angalia yule mama. Ameibiwa. Angalia huyo baba, angalia huyo, angalia huyo. Shafu mfunga mlango. Eh, surely.
Ungeenda kwa group uweke tu hiyo nini on.
Kuna destruction imefanyika ndio sasa wanakuja.
Nipigie picha. Nipigie.
Fungua njia, fungua njia. Fungua njia kabisa.
Nafasi vizuri tafadhali. Tupeane nafasi.
Moja eneo la Kisumu, ikiwa ni baadhi tu ya viongozi ambao wameungana na wananchi wakiwa wanafanya maandamano ya amani katika maeneo hayo. Kumbuka viongozi wao waliahidi hapo jana kwamba watajaribu kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba kutakuwa na maandamano ya amani na maandamano yataendelea licha kwamba awali ilikuwa imesemekana kwamba Kisumu leo kutakuwa na maandamano ili kutayarisha watu kuja kaunti ya Nairobi na kufanya maandamano. Kwa hiyo hao ndio viongozi wakiwa wametangamana pamoja na baadhi ya waliojitokeza wakazi wa Kisumu wakiwa wanafanya maandamano yao ya amani katika siku hii ya leo. Basi labda pengine tupate kwa kifupi tu kinachoendelea hapo, alafu baadaye tukirudi tuzidi kuzungumza na wageni studioni. Na bila shaka hivyo ndivyo hali ilivyo eneo la Kisumu kwa sasa, saa 5:15 saa zetu za Afrika Mashariki. Ni picha hizo ambazo tutakuwa bado tunazifuatilia kujua kile ambacho kinaendelea, lakini kwa hivi sasa wameruhusiwa, wanafanya maandamano yao taratibu, ikiwa maafisa wa polisi hatujaona kwamba wakiweza labda kuwazuia ama kuvuruga kwa njia yoyote ile, na ni kitu ambacho labda pengine watu wengi, George Musamali, kwa wanasema, ukiangalia wale ambao wanasema kwamba katiba imeruhusu watu waandamane, hichi ndio kitu wanaomba kwamba tuachwe tufanye maandamano na maafisa wa polisi walinde sisi kama raia. Lakini ukiangalia hapo jana, mfano unachozungumzwa ni kwamba na alichokizungumzia ni kwamba hapa kuna watu wa Azimio wanasema kwamba tuliwapa barua mapema kwamba wiki iliyopita kwamba tutaandamana Jumatatu na Alhamisi. Huko nako maafisa wa idara wa polisi wanasema kwamba huko mwende mkaripoti katika vituo maalum, sio kutuletea sisi. Na wale wanasema hivyo ndio itakavyokuwa na tutaendelea, na wale wanasema kama ni hivyo haitokuwa, manake hamjatimiza.
Naona amevunja ile shawa. Wamevunja duka. Naona kwamba sasa hii vijana wa Kibera wako na tabia gani haki? Hey. Is this what you call maandamano sure?
Uko tuna njaa tu.
Ona. Ona. Ha. Chunga usiturushie mawe. Aya.